Huduma za usafiri zilitatizika katika maeneo mbalimbali nchini baada ya wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma kuondoa magari yao kufuatia msako ulioanzishwa na serikali kutekeleza upya sheria za barabarani. Watu wengi walilazimika kulipa nauli maradufu ili kuweza kusafiri.
Hayawi hayawi huwa. Mapema leo asubuhi ilikuwa zamu ya magari kupumzika, huku abiria wakilazimika kupiga kiguu na njia kuelekea kazini. Msongamano mkubwa wa magari ukishuhudiwa katika barabara kuu ya Thika. Katika eneo la Githurai 45 na Kahawa Wendani, abiria waliorauka asubuhi na mapema walisalia kwenye vituo vya magari kwa zaidi ya saa 2, huku eneo hilo likifurika furifuri, magari hapa yakiwatoza wasafiri shilingi 150 ili kufika mjini.
Kama sheria itakuwa imebadilika ni sawa, itakuwa poa pamoja na sisi. Ni wembe wa tano tena.
Katika eneo la Kawangware hali haikuwa tofauti. Abiria hapa wanaoelekea maeneo ya Westlands, Kangemi, Ngong na katikati mwa jiji la Nairobi wakilazimika kuchakacha nyayo zao kuelekea kazini, wasijue watarejea vipi nyumbani.
Hapa fare tumepandiziwa saizi gari tunapandia 300 kwenda town.
Saa maasoro unapata unafanyia gongoro, hiyo gongoro sasa ni Ruabe kufika town, hujafika job, hujakunywa chai.
Barabara ya Jogoo kuelekea Umoja, Buruburu na Makadara nayo ilisheheni pilkapilka za kuabiri magari machache yaliyokuwa yakiitisha nauli ya juu. Katika kaunti ya Kisumu, wasafiri kuelekea Kakamega, Busia, Siaya na hata Nairobi walisalia kushika tama katika vituo vya magari, huku wengine wakilazimika kusitisha safari yao.
Nimetoka Kakamega. Venye nimetoka Kakamega nimekuja na 1000. Kufika Kisumu naambiwa pia ni 1000. Sasa hiyo nashangana, niko na mtoto nitaenda aje?
Katika kaunti ya Kericho, operesheni hiyo ilikuwa ikiendelea huku mbunge wa Belgut Nelson Koech sasa akiitaka serikali kuidhinisha mabasi ya shirika la NYS kubeba abiria jijini Nairobi ili kuwasaidia wasafiri nchini kwa muda huu.
Serikali nataka kama mmetoa magari barabara, leteni magari ya NYS isaidie raia.
Katika mwambao wa pwani, maafisa wa trafiki hawakupiga mbizi na wanaokiuka sheria za Michuki, kwani wale walionaswa walitiwa mbaroni haswa katika maeneo ya Nyali. Huku serikali ikisisitiza kwamba lazima itaendelea kukaza kamba dhidi ya utumizi mbaya wa barabara, kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo magari yanayotumia barabara hii yatafuata sheria, huku hali kama ya leo ikitarajiwa kushuhudiwa hapo kesho. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen kutoka barabara kuu ya Thika, Nairobi.